Rais wa Marekani Mike Pence amepewa chanjo ya virusi vya korona leo Ijumaa. Kiongozi huyo amedungwa chanjo hiyo wakati utafiti umebaini kuwa baadhi ya Wamarekani wanasita kupatiwa chanjo hiyo kwa sababu za usalama na wasiwasi wa ubora wa chanjo yenyewe. Kuongezeka kwa virusi vya korona katika kaunti ya Los Angeles huko California kumeonyesha ni wasiwasi wa kiafya, kwa mujibu wa Twitter iliyoandikwa katika ukurasa wa idara ya afya ya umma ambayo imesema kila saa kwa wastani watu wawili wanakufa kwa COVID-19 katika kaunti ya Los Angeles. Kituo cha televisheni cha CBS hapa Marekani kimeripoti kuwa kuna vitanda vichache katika hospitali kwa ajili ya kitengo cha wagonjwa mahututi huko Los Angeles, ambako baadhi ya waathirika wa virusi vya korona wanasubiri kwa saa 7 wakiwa ndani ya magari ya wagonjwa. Jopo maalum la washauri wa masuala ya afya hapa Marekani limependekeza kuidhinishwa kwa matumizi ya dharura chanjo nyingine ya kupambana na virusi vya korona. Kamati huru ya wataalamu wa mamlaka ya ubora wa chakula na dawa Marekani FDA imependekeza kwamba chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Moderna ianze kutolewa. Haya yanajiri wiki moja baada ya chanjo ya kwanza ya kampuni ya Marekani ya Pfizer ikishirikiana na nyingine ya Ujerumani BioNTech kuidhinishwa. Dr. Hayley Gans wa chuo kikuu cha Stanford amesema utafiti uliofanyiwa chanjo hiyo umeonyesha bila shaka kwamba iko tayari kuanza kutolewa kwa Wamarekani. Kamishna wa FDA Stephen Hans amesema kuwa mamlaka hiyo itaidhinisha chanjo hiyo haraka iwezekanavyo, labda kabla ya mwisho wa wiki hii. Waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn ametangaza hivi leo utaratibu wa kutoa chanjo ya COVID-19 ikianza kwa watu walio katika mazingira hatarishi zaidi ya wiki moja kabla ya chanjo yoyote kuidhinishwa kwa matumizi. Katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Berlin, Spahn amesema anatarajia chanjo itaanza kutolewa pengine Disemba 27 kwa sababu shehena ya awali haitakuwa kubwa. Chanjo watapewa watu wenye umri wa miaka 80 wanaoishi katika nyumba za wazee pamoja na wafanyakazi wa kawaida na wa afya ambao wako katika hatari ya virusi vya korona. Ujerumani kama nchi nyingine za Umoja wa Ulaya zinasubiri idhini ya dharura kutolewa na idara ya dawa ya Ulaya EMA kwa ajili ya matumizi ya chanjo ya Pfizer na BioNTech. Hii unaendelea kusikiliza, ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza moja kwa moja kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Mamia ya wavulana watoto wa shule katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Katsina ambao waliokolewa kutoka mikononi mwa wanamgambo waliowateka nyara leo wamerudi nyumbani, wengi wao wakionekana hawakuvaa viatu na wamejifunga blanketi. Mmoja wa watoto hao ambaye hakutaka jina lake litajwe ameiambia televisheni moja ya Nigeria kwamba waliteswa na watekaji nyara ambao walimwambia mtoto huyo kama wao ni wapiganaji wa kundi la Boko Haram. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amepongeza ushirikiano wa afisi ya gavana la Katsina na idara za usalama na ujasusi nchini mwake kwa kile alichokiita juhudi zao katika kuhakikisha kuwa jumla ya wavulana 344 ambao walitekwa nyara na watu waliojihami kwa bunduki wiki iliyopita wameachiliwa huru. Serikali ya Ethiopia imeahidi kutoa kiasi cha dola 260,000 kama zawadi kwa yeyote atakayetoa habari kuhusu viongozi wa wanamgambo wa chama cha TPLF cha jimbo la kaskazini la Tigray. Hayo yametangazwa leo kupitia kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed, EBC. Baadaye ujumbe huo huo ulitumwa na jopo kazi la serikali kuhusu mzozo wa Tigray. Viongozi wa TPLF ambao wanaaminika kujificha katika maeneo ya milima tangu utawala wa Abiy kusema kwamba wanajeshi walilidhibiti jimbo hilo, walinukuliwa siku kadhaa zilizopita wakisema kwamba wataendelea na mapigano, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Shirika hilo hata hivyo halijapata kauli yoyote kutoka kwa viongozi kwa zaidi ya wiki moja sasa. Maelfu ya watu wanaaminika kuuawa na takriban milioni 1 kufurushwa makwao kufuatia mapigano ya mwezi uliopita, huku zaidi ya watu 40,000 wakiripotiwa kuhamia nchi jirani ya Sudan. Aliyekuwa rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya amefariki dunia usiku wa jana kuamkia Ijumaa hii akiwa na umri wa miaka 71 kutokana na ugonjwa wa COVID-19, vyanzo mbalimbali vya habari vimesema. Taarifa zinasema Buyoya alipatwa na virusi vya korona akiwa mjini Bamako nchini Mali. Alilazwa hospitalini kwa wiki moja mjini humo akipewa huduma za afya, lakini hali yake ya afya ilikuwa mbaya ghafla na akasafirishwa kwa ndege yenye matibabu mjini Paris usiku wa Alhamisi, lakini alifariki dunia baada tu ya kuwasili nchini Ufaransa kabla ya kufikishwa hospitali.
Wiki tatu zilizopita, Buyoya alijiuzulu kwenye wadhifa wake kama mwakilishi maalum wa Umoja wa Afrika nchini Mali na katika kanda ya Sahel, akisema alifanya hivyo ili aandaye utetezi wake katika kesi ya mtangulizi wake Melchior Ndadaye iliyokuwa inamkabili.
Na msikilizaji, Uganda inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu Januari 14 mwaka ujao 2021. Kuna wagombea 11 wa urais. Yoweri Museveni anagombea muhula wa 6 madarakani. Anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa mwanamuziki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, aliyekuwa kamanda wa jeshi Jenerali Mugisha Muntu, aliyekuwa waziri wa usalama Luteni Jenerali Henry Tumukunde, Norbert Mao, John Katumba, Patrick Amuriat Oboi, Joseph Kabuleta, Fred Mwesigye na aliyekuwa mwandishi wa habari Nancy Kalembe ambaye ni mwanamke pekee katika kinyang'anyiro hicho. Mpinzani mkuu wa Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu mara 4, Dr. Kizza Besigye amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho akisema kwamba haina maana yoyote kuendelea kugombea urais katika kile amekitaja kama uchaguzi usio huru na haki. Kulingana na sheria za uchaguzi nchini Uganda, mshindi wa kura za urais anastahili kupata 50% ya kura zote zilizopigwa. Uchaguzi unarudiwa katika duru ya pili endapo mshindi hapati hizo 50% katika duru ya kwanza, lakini hilo halijawahi kutokea katika historia ya Uganda. John Katumba ndiye mgombea mwenye umri mdogo zaidi, ana miaka 24. Yoweri Museveni ana umri wa juu zaidi akiwa na miaka 76. Tofauti kati ya hawa wawili ni miaka 52. Kampeni zimeshuhudia ghasia kufikia sasa, zaidi ya watu 35 wamekufa, wengi wao kwa kupigwa risasi na polisi au wanajeshi. Siku chache zilizopita, Rais Yoweri Museveni amenukuliwa na vyombo vya habari na video akizungumza katika mojawapo ya lugha asili magharibi mwa Uganda, akisema kwamba hajaona mtu yeyote anayeweza kumwachia uongozi wa nchi, akisema kwamba upinzani wake kama Dr. Kizza Besigye, Mugisha Muntu na Henry Tumukunde ni watu wazembe wanaotaka tu kusukumwa kama mkokoteni ili wafanye kazi. Tumewaalika wachambuzi na wataalamu wa siasa za Uganda, wote wapo Uganda. Kapteni Francis Babu ni mmoja wa maafisa katika chama cha NRM, kwa sasa yupo Masaka, huko ni jiji linalojulikana sana kwa ndizi maarufu matoke. Na Venda wa Moto yupo mashariki mwa Uganda, Bududa, karibu na mlima Elgon, mchambuzi wa siasa za Afrika Mashariki. Akola Mazima ni mwandishi na mchambuzi pamoja na mhadhiri, yupo Kampala. Studioni ni mimi Kenneth Bwire nashirikiana naye Patrick Nduwimana akiwa nyumbani kwake Maryland, nje kidogo ya jiji la Washington DC. Hatujakaa sote pamoja katika studio kwa sababu tunafuata maagizo ya maafisa wa afya kutokana na ya virusi vya korona ujuavyo yameongezeka sana hapa Marekani. Karibu wangwana.
Asante.